Mratibu wa kamati ya ushindi katika Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, ndugu Cuthbert Albert Joseph maarufu kama Kada Mtiifu, ametoa vifaa vya ujenzi mbalimbali ikiwa ni kusapoti ujenzi wa miradi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi mkoani humo. Akizungumza na News Update Media, amesema kuwa anatamani kuona CCM ikipiga hatua zaidi na miradi hiyo itakapokamilika itakuwa na tija kwa Chama cha Mapinduzi. Hii ni News Update Media.
Niliona wanachama wengine wanajitolea na nikasikia wito Chama cha Mapinduzi mkoa kinatoa wito kwa wadau, wanachama na wananchi kwa ujumla waweze kukisupport Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Kwa na mimi nikawiwa kuja kama mwanachama na kama mwananchi wa kawaida. Nazidi kuambia marafiki ninapopata nafasi waweze kujitolea pia kusapoti miradi ya chama. Na kwenye Chama cha Mapinduzi tunasema CCM inajengwa na wana CCM wenyewe, na sisi ndio wana CCM, kwa lazima tukijenge chama. Kukijenga chama ni mojawapo ya kuweza kuongeza miradi ili chama kijitegemee vizuri, ili hata wale ambao wanajitolea kufanya kazi kwenye chama na waweze kupata mishahara yao, magari yaweze kuwekewa mafuta, tuweze kufanya semina nyingi, pesa zinakuwepo, vitu kama hivyo. Hata huu mchango ni mkusanyiko wa marafiki, sio mimi peke yangu, ni marafiki tofauti tofauti. Baada ya kuwaomba kwamba sasa tunakwenda kuchangia chama, wakajishika kuweza kupata gypsum kama hizi, tukapata gypsum 50, tukapata na wopot kidogo, na nazidi kuwaomba marafiki kwa kadri watakavyokuwa wanaitika mwitiko, tutakuwa tunazidi kuleta vitu. Lakini kikubwa kabisa napenda kushukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza wa Chama cha Mapinduzi ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na katibu wake Omari Mtua, kwamba wamefikiria jambo ambalo ukiliangalia kwa nje unaweza kuona kama jambo la kawaida, lakini kufanya miradi kama hii, mradi kama huu ukiuangalia hapa kulikuwa na mawe tu, lakini wao wameibua mradi na huu ni mradi mkubwa kabisa ambao unakwenda kuleta matokeo makubwa kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, lakini pia wanakwenda kuacha legacy. Na unajua uongozi ni kuacha legacy. Haya majina ili yasife lazima uache legacy. Kwa hivi hii miradi wanaoibua wanakwenda kuacha legacy, majina yao yataendelea kuwepo hata kama wao hawatakuwepo.
Ndugu yetu Cuthbert ameamua kutuchangia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ili kusaidia kuendeleza miradi yetu ya ujenzi maeneo mbalimbali ikiwemo pamoja na hili jengo hapa nyuma yetu. Tuna maeneo tofauti tofauti ambayo tunatarajia kuweka miradi mbalimbali ya ujenzi ikiwemo ni pamoja na Makongoro Mission na kuendeleza ukumbi wa Villa Park ambao vyote viko chini ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu yetu Cuthbert kujitolea hivi alivyojitolea yeye kutukabidhi gypsum board kwa ajili ya na hizi wall put kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wetu pale ambapo umeishia. Napenda niwakaribishe wananchi wengine na wana CCM wengine wakiwemo wabunge na viongozi mbalimbali ambao wataguswa kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza milango yake iko wazi kupokea vile ambavyo watakuwa wamewiwa kutusaidia kuendeleza miradi yetu ya mkoa wa Mwanza. Na michango ya wadau mbalimbali ambao watajitolea kutusupport kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza inatusaidia kutuvusha hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu tulipo sisi tumeishia hapa, lakini wanavyotuongezea tunapiga hatua nyingine mbele. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kutusupport kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kuboresha miradi yetu na kuongeza mapato ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Mwanza. Chama cha Mapinduzi kinajengwa na wananchi, na tumekuwa tukishuhudia mara nyingi wananchi mbalimbali, wa viongozi mbalimbali, na wanachama kwa ujumla wanajitolea kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sio leo mara ya kwanza, limekuwa ni zoezi endelevu, tumekuwa tunapata mara kwa mara misaada kutoka kwa wananchi ili kuimarisha miradi yetu ya Chama cha Mapinduzi.
So cha mwisho ambacho unaweza kuongea na watu ambao wanakutazama, labda wana nafasi, wanataka pia kutoa michango yao, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Naloweza kusema nawakaribisha sana sana, wasisite, wasiogope. Tuko tayari kuwapokea na kupokea vile ambavyo watakuwa wamebarikiwa kutuletea ili tuimarishe miradi yetu.